Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka niwasalimu tena watu wale ambao mnatazama na kusikiliza mafundisho kutoka katika video zangu hapa katika Dr. Wilson Swahili Channel. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na nawaombeeni baraka za Bwana asubuhi ya leo, na wiki hii ikawa wiki ya faida na wiki yenye furaha na amani na mapato mengi katika jina la Yesu. Basi asubuhi ya leo naongea habari za mchanga kama vile niliahidi. Leo tunaongea habari za mchanga wa mji. Labda unaishi nchi hiyo hiyo moja, huko huko katika hiyo nchi ndio umezaliwa, katika hiyo nchi ndio unaishi, lakini umeenda katika mji wa kigeni. Labda umetoka mji kama Mombasa, umezaliwa Mombasa na umeenda kutafuta malisho Nairobi. Ama umezaliwa Mwanza, umeenda kutafuta malisho Dar es Salaam. Umezaliwa Kasese, umeenda kutafuta malisho katika mji wa Kampala. Umezaliwa Kaduna State na umeenda kutafuta malisho Abuja. Yaani miji mbalimbali katika taifa lile. Jambo la kwanza ambalo uelewe ni kwamba kuna miji tofauti tofauti, na unaweza pata kwamba unaishi kwa mji we mwenyewe huna tatizo, lakini mji unaokaa ndani labda umebeba laana ama umebeba vituko vyenye vinaweza kuzuia usifanikiwe. Kwa mfano, mji kama wa Yeriko ni mji ambao ulilaaniwa, ni tauni ambayo imelaaniwa na mtumishi wa Mungu Yoshua wakati ambapo aliharibu ule ukuta, akaweka laana katika nchi ile. Laana ile ilikaa pale sana mpaka hata unakumbuka wakati wa Elisha alipokuja, wale watoto walimwambia nchi ni nzuri lakini inazaa mapoza. Nchi ni nzuri lakini inazaa mapoza. Unakuta wakati ambapo Sodoma na Gomora iliharibiwa, watu wa mji ule walikuwa wamekaa katika mji wa Sodoma na Gomora, ulikuwa ni mji unaoonekana mzuri sana. Hata Lutu alipouchagua aliona ni mji mzuri, lakini kumbe laana ilikuwa katika mji ule. Wale watu waliokuwa wanakaa pale tabia zao zilikuwa mbovu. Sasa ukikaa katika mji kama ule unaweza pata matatizo, si kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya mji vile ulivyo. So mji ule ulikuwa na matatizo, mji wa Yeriko, na laana ilikuwa katika ardhi. Wanawake walikosa kuzaa, wakinywa maji yalikuwa na afya mimba. Watu walikuwa hawana furaha. Sasa kuna miji mbalimbali ambayo ina matatizo na vituko mbalimbali. Ukiwa na shida katika mji na unataka kutatua shida ile ama kufanikiwa, unaweza kuomba na mchanga wa mji ule. Mji ule ule ulioingia ndani kwa mara ya kwanza, unapoingia katika mji ule, ila kwenda kufanya biashara ama kutafuta kazi ama kutafuta malisho mengine, kitu ambacho kitakupatia ufanisi katika mji ule, basi ni vizuri kutoa miguu yako viatu, alafu uweze ukanyaga katika ardhi. Alafu kitu ya tatu utafanya, utachukua mchanga wa mji ule uende nao, kama unaenda kwa hoteli ama unaenda kwa rafiki ama mtu wa jamii ako katika mji ule. Sasa unaenda kusojan kuishi na yeye ili ukitafuta makao yako. Basi kitu ya kwanza, chukua mchanga uende nao. Sasa ukishafika pale, utakuwa unaomba na huo mchanga, Mungu akuruhusu ukubalike katika ardhi ile. Wale wa ancestors, wa babu wa miji ule, miungu ya mji ule isikuzuie kufanikiwa katika mji ule. Usife mapema wala usipate matatizo katika mji ule. Kuna watu wanapata matatizo kwa sababu ya mji, ardhi imewakataa, mavumbi ama udongo, mchanga wa mji ule umewakataa kuwakubali. Sasa watu wanapitia shida na hawajui kwamba ni mavumbi ama ni mchanga, ardhi ile ambao wanakaa pale ndiyo inachangia mambo yale. Sasa unaomba nayo kulingana na mambo ambayo umekuja kufanya. Kwanza kabisa mshukuru Mungu kwa kukuruhusu kuingia katika mji ule salama.
Jambo la pili, mwambie Bwana akupatie hewa safi, afya nzuri katika mji ule, uishi muda mrefu ule ambao utatamani kuishi ukiwa na amani. Mwambie Bwana akupatie ulinzi. Ukiomba na mavumbi, kumbuka unaomba na mavumbi. Bwana akupatie ulinzi katika mji ule. Bwana akuepushe na mitego yote mibaya. Alafu Bwana akufanikishe njia zako. Kama ni za kibiashara, umuombee Bwana. Kama ni mambo ya kutafuta kazi, umwambie Bwana. Kama ni mambo ya ndoa, ndoa yako kama utaoa kwa mji ule, uombe Bwana. Mungu akusaidie. Katika kuomba hivyo, uombe kwa siku 3. Yaani unaweza funga ukitaka, kama utaki unaweza omba tu kwa siku 3. Mungu hasikizi mtu maombi yako kwa sababu unafunga. Kufunga kuna kusaidia wewe, si akusaidii Mungu. Sasa Mungu anasikianga hata kama uombi unawaza, anasikia. Hata kuna mawazo ambayo utawaza kesho yenye wewe hujui, lakini Mungu anayajua. Sasa ndio maana nakwambia si kwamba lazima ufunge, si kwamba lazima ufunge, unaweza omba tu. Sasa unaomba, alafu Mungu atakusaidia kwa siku 3, alafu ndio uanze shughuli zako. Namna ya kuomba, unachukua mafuta ambayo yameshaombewa, yametakaswa, yamefanywa kuwa mafuta ya upako. Manake yakiwa katika supermarket si mafuta ya upako, ni mafuta tu. Lakini ukishanunua yanakuwa ni yameombewa, yamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi fulani ya kiroho, basi yanakuwa mafuta ya upako. Unayachukua, unachanganya na yale mavumbi wakati unaomba, unapaka kwa mikono, unapaka kwa kichwa, unaenda unaosha uso wako kila asubuhi. Ukishaomba unaenda unaosha uso wako. Kama itakuwa vizuri, ni vizuri unaosha uso na maji ya nazi. Unachukua nazi, unatoa maji, usivunje. Fungua jicho moja la nazi, utoe maji pale, alafu utakuwa unajinawa nayo. Unanawa hiyo nayo. Kama umeingia kwa mji wa kigeni, unataka kufanya chochote katika huo mji na unataka hiyo mji kukubali, uombe kwamba mavumbi ama ardhi ile isikuite kwa mavumbi kabla ya wakati wako, isizuilie mafanikio yako. Wale watakaoroga mchanga wa miguu yako wakiokota hawatakupata. Nchi itakupigania, Mungu atakulinda, na ardhi itakataa kusikiza maadui zako na itakutetea. Mwelekeo mmoja nataka niwapatie ni kwamba kuna vitu nimewahi fundisha ambavyo hauwezi ama haufai kufanya katika ardhi. Kama umewahi kuchukua mwanamke ukalala naye katika mchanga, ama mwanaume ukafanya mapenzi naye katika ardhi direct, basi unatakana utafuta amani na ardhi. Maana wewe hata ukiomba na mchanga hautakuwa upande wako, itakuletea laana tupu. Sasa kama umewahi kufanya vitu kama vile, umewahi, kwa lugha ya Kizungu tunasema defilement. If you have ever defiled the element of the earth, kama umewahi kuchafua element ya mchanga ama ardhi, motherland, ni lazima utafute kibali kwa Mungu uweze kuwa na amani na motherland. Ndio ukiomba na mchanga wa mji ule, ule mji utakukubali. Nasema asante kwa wale ambao umenisikiliza. Ukimaliza kuomba na yale mavumbi kila siku unachanganya kwa maji, unaoga. Siku ya pili unafanya hivyo, siku ya tatu njia zako katika mji huo zitafanikiwa, utalindwa, utakuwa na afya nzuri, hautakuwa na vituko vya kugonjeka gonjeka kila wakati na hela kuingia na kwenda katika matatizo. Mungu atakulinda, atakupatia ufanisi katika mji ule. Asante, tukutane kwa video ingine ambayo nitakuongelesha habari za mavumbi, vile unaweza kuyatumia. Kuna mambo mengi sana ambayo na mbinu nyingi katika kiroho ya halali tu ambayo inakubalika na Mungu, unaweza kuomba nayo. Bwana akubariki. Asante.